Bongo Zozo, watoto wako hawatakaa wawe Watanzania, wala usiwaze hata kidogo. Usipoteze hata muda kuwaza hicho kitu. Never, it cannot happen and it will not happen. Unachotakiwa kujua ni kwamba hutakiwi kutulazimisha tuchukue UK culture iwe huku kwetu. I mean, yani politics ya UK iingie Tanzania. Sisi ni Watanzania, tumeamua kwamba diaspora hawezi kuwa Mtanzania. It's good mama akasema kwamba they will have a special recognition, lakini to be a Tanzanian is the most dangerous aspect. Bongo Zozo, najua wewe labda huna elimu ya geopolitics, shida ndio inayokusumbua hiyo, na kama unayo, you know how diaspora is being used to undermine this continent, man. You know how diaspora is being used to kill the socialist community in this planet. Watoto wako ni UK. UK is capitalist country, bro. Capitalist na socialist wapi na wapi? Yaani huyo ni virus in our country. Hawezi kuwa. Atakwenda huko sijui kwa Iringa kwa babu zake atasalimia, go back to UK. Hakuna, hawezi kuwa Tanzania, bro. Yaani hicho utakiwa ukijue kabisa, wanao hawawezi kuwa Watanzania. Diaspora ni watu hatari sana. Diaspora ndo wanaua hili taifa, hii Afrika. Kwa wale wenye elimu ya geopolitics wanaelewa. We didn't know this. Akina Scott Ritter, akina Jackson Hinkle, akina Jeffrey Sachs, Douglas McGregor ndo ametuambia hii, hatukujua. Hakuna military kuu inayoweza kufanikiwa katika uso wa sayari hii pasipo diaspora. Mimi I'm very young man. I'm 30 something na nilikuwa mshabiki wa diaspora kweli kweli. Nilikuwa najiulizaga hivi, kwa nini hawa diaspora? Yani I was like, man, tunawaachaje hawa? Sijui nini. Na nataka nikwambia watoto wako wangekuwa ni grade 1 katika athletes au nini, wasingelilia Tanzania kwa sababu washakuwa makapi, so you want them to come back and represent Tanzania. Ndicho nachokisema, si ndio? Sikiliza nikwambie bro, yani I don't know nitumie maneno gani unielewe, lakini hawa watoto hawawezi kuwa Tanzania hata siku moja. Yani as far as you know geopolitics of this planet, unajua kabisa nyie mnapenda diaspora kwa sababu ndiyo njia yenu ya this continent. Tunajua. Do you know the baddest diaspora of all in Africa? Barack Hussein Obama, who killed Gaddafi. This is the baddest diaspora. And now the deep state is using your prime minister Rishi Sunak to undermine India. Na Wahindi washagundua hilo. Every day mnaichokonoa India na Rishi Sunak wenu. Mnaona backfire mnaipata kutoka Wahindi. You are supporting Khalistan. Wahindi wana ka separatist group ndani ya nchi yao kanaitwa Khalistan. Aka ka separatist kanadai uhuru. Cha kushangaza, aka ka separatist kana diaspora kibao Marekani, Canada, Uingereza. Cha kushangaza sasa, Uingereza, Marekani na Canada wanasupport hichi kikundi kwa sababu these guys wako huko kwao. Kwa hiyo hichi kikundi huwa kinavamia balozi za India na you understand, yani UK na tunavyoongea sasa hivi Uingereza na India hawana uhusiano mzuri wa kibalozi kwa sababu ya diaspora wa Kihindi, wana be backed by government
Tolerance and patience, they're great virtues to have, but they're not virtues to be exploited. Someone should tell that to the West, especially to the US, Canada and the UK, because the Khalistanis have struck again. Their target? The Indian consulate in San Francisco. This video shows the building on fire. The local fire brigade was deployed to bring it under control. Thankfully, there was no major damage. All the diplomats are also safe. The US State Department has condemned the arson. Their spokesperson says violence against diplomats or their facilities is a criminal offense. But what are they doing about it? The same consulate was attacked in March this year. Khalistanis broke through barricades and gates. They installed Khalistani flags on the building. Washington condemned that incident as well. But months, months later, the threat remains and the actions are repeated. It was a security breach in March. It's arson.
of UK. Wewe Bongo Zozo unaongea ujinga gani? Diaspora has never been good. Hatuhitaji dual citizenship. Dual citizenship inafaidisha nyie. Juzi kati wakati Magufuli alikuwa hai, kuna beef ilitokea. You know, there are somebody, Mange Kimambi, this bitch is in America. Alimsumbua mzee wetu sana. Imagine Mange Kimambi angekuwa ni American citizen living in Tanzania and she was backing American government. Hata sekunda asingetumia, America would have caught her and killed her. Lakini kwa sababu sisi ni maskini, hatuna pesa ya kuwachase hawa madiaspora wanaotusumbua. Oh, Bongo Zozo, you are so naive man. Wewe ni mshamba kweli. Yaani sijui kama umeenda shule vizuri. Bongo Zozo, wewe ni mshamba sana. Hawa watoto wako hawawezi kuwa Tanzania. Wala Mtanzania asiye na elimu ya geopolitics kama Jordan Mlima, jamaa mmoja hivi vlogger nimemsikia analilia, oh mama, oh nini. Boy, huna elimu ya geopolitics, nyamaza. How many ni diaspora wangapi wa Kirusi wamemsumbua Vladimir Putin unajua? Na ni wangapi Putin kawamaliza? Putin has killed a lot of Russian diasporas. Na ni oligarch anamewatafuna kweli kweli. Kwa sababu these are being used by the capitalist. Bro, diaspora ni hatari kuliko unavyojua wewe. Diaspora, angalia India sasa hivi. Sunak anatumika kuiangamiza India. Sunak ni diaspora. Hawa watoto wako kama wanataka kuja Tanzania, waukane Uingereza, wakuje Tanzania, let them stay. Na watakuwa na mipaka by the way. Bro, ongea kitu gani wewe diaspora, diaspora? Nenda kwanza darasani usome geopolitics ndio uje na hizo kelele zako za diaspora hapo. Diaspora raia pacha ni njia zinazotumiwa na Western countries kuandamine maendeleo ya zile nchi zinazochipukia. Kumbuka huu ulimwengu bado uko kwenye mzizi unaoitwa unipolar. Maana sehemu moja ya dunia iongoze dunia yote kitamaduni, kijeshi na kiuchumi. So iweje diaspora aje apiganie maendeleo yako you Tanzania au you Indians or elsewhere? Kama diaspora ametumiwa mpaka kwa Putin, vipi kwetu sisi vikafukuswi? Diaspora ni ushetani tu, raia pacha ni ushetani tu, ubaki huko huko kwao.